Wakati huu, karibu kwenye channel yetu ya EMMAGRETH. Channel yetu ya EMMAGRETH inazungumza au utajifunza kuhusu kanuni mbalimbali za maisha ya ndoa, kanuni ambazo zitadumisha na zitaimarisha na kukupa amani katika maisha yako ya mahusiano na maisha yako ya ndoa. Mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Sai, karibu sana. Leo tunazungumza jambo ambalo linaweza likakupa ndoa yenye baraka, ndoa imara, yenye amani na ya kudumu. Au jambo hilo linaweza likavuruga kabisa ramani ya maisha yako ya mahusiano na ndoa. Jambo hili ni uchaguzi wa mwenzi sahihi. Uchaguzi wa mwenzi sahihi. Na moja kwa moja tunakwenda kuangalia nini kitatokea utakapochagua mwenzi asiye sahihi. Nini kitatokea unapochagua mwenzi asiye sahihi? Ni iko wazi kwamba kuna baadhi ya watu ambao baada tu ya kuoa ndio walipoteza kabisa ramani ya maisha yao. Baada tu ya kuolewa walipoteza kabisa maono na ndoto zao zilididimizwa. Wengine maisha yao ya uchumi yaliporomoka, wengine maisha yao ya kiroho yalivurugika mno. Na wengine mara baada tu ya kuingia kwenye mahusiano au mahusiano ya ndoa, kinachotokea ni kwamba baada tu ya mwaka mmoja maisha ya ndoa yanakuwa machungu. Kwa hiyo mtu anajikuta kwamba maisha yake ya ndoa yamekuwa machungu, yamekuwa yenye taabu, yenye shida toka tu alipofanya uamuzi wa kuingia kwenye maisha ya ndoa au mahusiano. Kuna msanii mmoja ambaye yeye alisema kwamba ndoa yangu imechangia kwa asilimia kubwa kunipoteza katika maisha ya kiroho. Alikiri wazi. Kwa hiyo kumbe kuna umuhimu, kuna haja ya kuweza kuona ni kwa namna gani tunaweza kujifunza namna ya kutengeneza maisha bora ya ndoa, ili unapoingia katika ndoa uwe ulijiandaa vya kutosha kiasi kwamba usijutie tena. Usijutie kwa nini nilimchagua yeye, kwa nini ulimchagua huyo, au kwa nini niliolewa naye huyo, ningejua nisingeolewa naye. Kwa karibu sana, usiondoke, tunaendelea kuangalia sasa kwa kina ni kwa kiasi gani. Ukumbuke kwamba kati ya uamuzi ambao unaathiri au unagusa maeneo ya maisha ya mtu, karibu maeneo yote, ni uamuzi wa kuoa ama kuolewa. Ni uamuzi ambao utakujengea maisha bora ama utakuharibia kabisa. Unaweza ukafanya maamuzi mengine yoyote katika maeneo yako ya maisha mengine yoyote, hata kama utayakosea, una nafasi ya kurekebisha. Lakini katika kufanya maamuzi ya kuchagua mwenzi sahihi au katika kuchagua aina ya mwenzi ambaye utaishi naye kwenye maisha ya ndoa, ukishafanya hayo maamuzi na athari zitakazojitokeza utaishi nazo maisha yote. Kwa hiyo mtu ambaye umeamua kumpa maisha yako uishi naye kwa miaka 50, miaka 60 na kuendelea, unatakiwa kuwa makini, unatakiwa kuwa very careful, kwa sababu mtu anayekupa maisha yako au unayempa maisha yako kusafiri naye kwa mwendo na kushare ukaribu mkubwa ambao ni tofauti na ukaribu wowote ule wa mtu yeyote hapa duniani, sio kitu cha mchezo, ni kitu ambacho unahitaji kutuliza akili yako. Sasa tutaangalia jambo moja baada ya jingine kwamba nini kitatokea kwa kina. Sasa nini kitatokea utakapochagua mwenzi asiye sahihi? Na jambo la kwanza, Jambo la kwanza ni kuharibika kwa maono yako. Kuharibika kwa maono yako. Katika Biblia tunasoma mtu mmoja anaitwa Samson. Samson alikuwa na maono, na maono yake yalikuwa ni kuishi maisha ya unadhiri, kuishi maisha ya usafi, ili kutimiza mission au kazi aliyokuwa amepewa na Mungu ya kuwakomboa wana wa Israeli kutoka kwenye taifa la Wafilisti. Kwa taifa la Wafilisti lilikuwa limewateka wana wa Israeli na limewafanya kuwa watumwa. Kwa hiyo anakuja Samson kama mnadhiri wa Mungu na mission hiyo ya kuwafanya hawa wana wa Israeli wawe huru. Lakini mission yake ilikuja ikaharibika pale tu alipoingia kwenye mahusiano na mwanamke anaitwa Delila. Kwa ilikuwa ni aina ya mwanamke aliyeingia na ni chaguo alilofanya ndiyo lililomdondosha, kwa sababu katika stori yake nzima ya maisha yake tunaona anguko lake ni kwa sababu ya aina ya mwenzi aliyekuwa amemchagua. Ndiyo maana katika stori yake Samson anapoteza nguvu kwa sababu ya mwanamke, anapoteza maono yake, anapoteza kusudi lake kwa sababu ya aina ya mwenzi ambaye heshima yake inapotea kwa sababu ya aina ya mwenzi ambaye amemchagua. Katika kitabu hicho cha Waamuzi sura ya 16 ndio ambayo inatupa stori nzima mpaka Samson anakwenda kufa kifo cha hovyo, na dakika za mwisho kabisa kwa sala yake mwenyewe akimwomba Mungu ampe nafasi nyingine kwa sababu ya yule mwanamke ambaye alikuwa ameingia naye kwenye mahusiano na kumfanya apoteze maono yake au kusudi la Mungu lililokuwa ndani yake, ile mission yake ikafail. Kwa sababu ya huyo mwanamke nguvu zake zikaondoka. Kwa sababu ya huyo mwanamke Mungu alimwacha Samson, akamwacha katika mateso. Sasa dakika za mwisho Samson anaamua kumwomba Mungu nafasi ya pili, na nafasi hiyo ndio iliyopelekea mpaka kifo chake, ingawaje kifo chake kinaonekana ni cha ushujaa, lakini tukumbuke kwamba maamuzi yake ya mwanamke aliyeingia naye kwenye mahusiano ndiyo ambayo yalibomoa hatima yake, yalibomoa maono yake. Kwa hiyo ni muhimu sana na ni jambo zito sana unapofikia wakati unahitaji kuchagua mwenzi wa kuishi naye. Huyu ndo atakayeamua utembee kwa pesi gani, utembee kwa mafanikio gani. Kama sivyo, maana yake na wewe unaweza ukajikuta unaingia katika mahusiano ambayo yatakudidimiza. Je, ni mara ngapi umesikia baadhi ya watu wakisema kwamba baada tu ya kuoa maisha yake yamekuwa ya taabu, baada tu ya kuolewa huko anateseka sana? Mbali na kusikia, kuna wengine umeona mwenyewe kwa macho kwamba baada tu ya kuwa ameoa hata alichokuwa anakifanya sasa hivi hakifanyi tena, amebadilisha kabisa cha kufanya. Kwa nini? Hiyo ni kwa sababu unapooa ama kuolewa, yule mtu anayekuja kwenye maisha yako ana ushawishi mkubwa kuliko mtu yeyote yule, hata ni mzazi. Kwa mtu unayemuoa au kuolewa naye ana ushawishi mkubwa kuliko hata ambavyo watu wengine wanakushawishi. Tukumbuke wazi, kati ya watu ambao tunawasoma tuko inspired nao, watu ambao katika Biblia tunasema walikuwa na hekima kubwa. Mmoja wapo ni Suleiman ambaye anatajwa kuwa na hekima kubwa na hata kuja kutokea mtu mwenye hekima kama hiyo. Lakini nani aliyeangusha maono ya Suleiman? Maono ya Suleiman yanaangushwa na wanawake. Mungu toka mwanzo anasema kwamba nimeweka vita na Amalek. Anawakataza kwamba msiingie wala msiingiliane nao wala msioe wala kuolewa na hawa watu wa Amalek, kwa sababu nimeweka nao vita, nimewafanya kuwa maadui zangu. Sasa Sulemani anakuja moja kwa moja kuwaoa watu au wanawake wa aina hiyo kutoka taifa hilo, kitu ambacho tayari wanakuja kwenye maisha yake Wakati huo tayari Mungu alishasema mkiwaoa watawabadilisha mioyo yenu, mtaanza kuabudu miungu wengine. Maana yake ni nini? Watakapokuja, mwenzi unayemchagua anakuja moja kwa moja, atakubadilisha moyo wako, atabadilisha mawazo yako. Na jambo la pili ni utakuwa na migogoro isiyoisha. Unapochagua mwenzi asiye sahihi, utakuwa na migogoro isiyoisha. Tafiti moja alifanya Dr. John Gottman. Dr. John Gottman huyu ni mtafiti ambaye aliamua kuwachukua watu wanandoa tuseme, au watu waliokaa kama couples, akakaa nao miaka 46 akiwasoma katika sehemu moja ambayo yeye aliita Love Lab. Miaka 46 anawasoma hawa watu. Lengo kutaka kujua ni kwamba nini chanzo cha migogoro hasa. Alikuwa anataka kujua ni nini kitafanya mahusiano ya dumu na nini kinavunja mahusiano. Kwa alipokuwa anawasoma, akaja na hitimisho kwamba 69% ya migogoro iliyoko ndani ya wanandoa ni migogoro isiyotatulika. Hapo ndipo akaja na nadharia kwamba kumbe kuna migogoro inayotatulika na isiyotatulika, na migogoro mingi sana ndani ya mahusiano ni migogoro isiyotatulika. Halafu katika tafiti yake hii na katika kitabu chake ambacho anasema Seven Principles That Makes Marriage Work, ana moja ya kitu ambacho anakizungumza ni kwamba hii migogoro isiyotatulika haimaanishi kwamba haitatuliki, ila inatatulika kwa kuchagua mwenzi aliye sahihi. Ukichagua mwenzi asiye sahihi, maanake migogoro isiyotatulika itakuwa ni migogoro yako ya kudumu kwa maisha yako yote. Sasa migogoro isiyotatulika ni migogoro ya aina gani na inayotatulika ni migogoro ya aina gani? Sasa nataka nizungumze na wewe kuhusu jinsi ambavyo utakapokosea kuchagua mwenzi wa maisha yako utakuwa na migogoro isiyotatulika, kwa sababu migogoro isiyotatulika ni migogoro ambayo iko katika yenye misingi ya kimaadili, yenye misingi ya kitabia na yenye misingi ya utofauti ule tu wa kijinsia, si zile za tabia za mwanamke na mwanamke na mwanaume, au tofauti wa kijinsia kati ya mwanaume na mwanamke. Si unajua wanawake na wanaume hatufanani kabisa, interest zetu ni tofauti, vitu tunavyopendelea, namna tunavyoitikia, tunavyohisi mambo, namna tunavyo ya treat maisha tunatofautiana, jinsi tunavyo approach maisha tunatofautiana. Kwa hiyo sasa zile tofauti za misingi ya maadili, tabia au tofauti huo wa kijinsia, mnapoingia kwenye migogoro kwa sababu ya hayo mambo, ujue wazi kabisa kwamba migogoro hii haitatuliki. Kwa hiyo ni lazima kuapproach kwamba niko na mgogoro ambao hautatuliki, lakini kutatulika kwake utatue kabla haujaingia kwenye ndoa. Maanake kwa namna gani? Kwa kuchagua mwenzi aliye sahihi. Nakumbuka nilisikia story ya tajiri mmoja. Huyu tajiri alinukuliwa akisema kwamba alikuwa anahojiwa akiwa pamoja na mke wake ambaye baada ya kuwa wameachana wakaitwa kuulizwa kwamba kuna changamoto gani imejitokeza. Kwa hiyo wakanukuliwa akisema kwamba baada ya kuwa tumefikiri kwa kina na kuwa tumeyafanyia kazi sana haya mahusiano, lakini tumeona hatuwezi kuendelea kuwa pamoja. Hii inakupa picha gani? Ni kwamba kuna uwezekano kuwa kulikuwa na mgogoro toka zamani, na huyu tajiri alikaa kwenye ndoa takriban miaka 27, lakini baadaye anafikia tu hatua wanaamua kuachana. Kumbe inaweza ikawa haikuwa ghafla, ni kwamba kulikuwa na matatizo ya kudumu, kuna migogoro ya kudumu ambayo ilifikia wakati sasa wakasema no, hatuwezi kuendelea kuwa pamoja. Kadiri ya kauli yao baada ya kuulizwa na kutoa majibu kama hayo. Kwa hiyo usipokuwa makini katika kuchagua Nani unamuoa au kuolewa naye, uwe na hakika kwamba kutakuwa na migogoro isiyoisha. Nini kitatokea usipochagua mwenzi sahihi au unapochagua mwenzi asiye sahihi? Jambo la tatu ni kukuvuruga kiroho. Utavurugwa kiroho. Mwanzo nimesema kwamba kati ya uamuzi ambao unagusa kila eneo la maisha yako ni uamuzi wa kuoa ama kuolewa. Kwa hiyo unapochagua mwenzi asiye sahihi ni lazima utavurugwa kiroho, kwa sababu mwenzi asipokuwa sahihi, kwanza atakuvuta mbali na uhusiano wako na Mungu. Eneo la kiroho ni eneo mojawapo ambalo watu wengi tunalipuuzia sana, kwa sababu tunaona ni kama vile halifanyi kazi waziwazi. Tunaona kama vile tunajitosheleza bila maongozi ya kiroho, na hatujui ni kwa namna gani mtu unayemkaribisha kwenye maisha yako yote, kuishi naye kwa imani ya miaka 50, 60 na kuendelea, huwa ataathiri hata mahusiano yako na Mungu, mwenendo wako, atakuvuta katika kutenda dhambi. Kuna stori moja ya Herode, iko katika Marko 6. Herode anaamua kuingia kwenye mahusiano na anaingia kwenye mahusiano ambayo hayafai. Mahusiano hayo yalikuwa na muunganiko wa damu, kwa hiyo hayakuwa mahusiano sahihi. Lakini anakuja Yohane kuja kukemea kile kilichofanyika, kwamba maamuzi ya Herode kuamua kuingia kwenye mahusiano na mtu wa damu, mtu wa ndugu, na mtu wa ndugu yake ambao ana uhusiano wa ndugu, sio kitu sahihi. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba anajitokeza mke wake anakuja kupinga jambo hilo na anaamua kumshawishi Herode kumuua Yohane Mbatizaji. Anaamua kutoa maamuzi ya kwamba huyu mtu anyongwe. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo mke ama mume atakuwa na ushawishi mkubwa katika maisha yako, na inapofikia kwenye maisha yako ya kiroho na uhusiano wako na Mungu, pia atakuinfluence, atakushawishi aidha kwa kukuvuta karibu na Mungu au kukuvuta mbali. Kuna baadhi ya watu baada tu ya kuoa waliacha kusali kabisa, baada tu ya kuolewa hatukuwaona tena kanisani. Ile siku tu ya ibada ya ndoa imefanyika, ibada ya kufunga ndoa, Jumapili ijayo anakuja kanisani, lakini baada ya hiyo Jumapili haji tena kanisani. Wajiuliza shida ni nini? Au uhusiano wake na Mungu mnauona kabisa umerudi nyuma. Ni kwamba anaanza kufikia hatua ya kuona kwamba yuko busy kiasi kwamba kwenda kanisani au kuweka mahusiano ya karibu na Mungu ni kama anapoteza muda. Kwa nini? Alivyokuwa single alikuwa yuko vizuri, lakini sasa hivi tangu ameoa au kuolewa, uhusiano wake na Mungu umerudi nyuma sana. Kwa hiyo lazima atakuathiri na atakuvuruga kwenye maisha yako ya kiroho. Nimetoka kutoa mfano sio muda mrefu kwamba neno la Mungu nasema kwamba wakati Musa anapewa ya maagizo, anaambiwa kwamba kayaandike haya ninayokuambia yawe kumbukumbu kwa vizazi. Basi yale maagizo aliyokuwa amepewa Musa anakwenda kuiandika, alafu Musa anaandika hivi: kwa kuwa ameapa ya kwamba, yani Mungu ameapa ya kwamba atakuwa na vita juu ya Amalek kizazi hata kizazi. Halafu baadaye maandiko yanakuja kutuambia kwamba huyu Mungu hakuwaruhusu wana wa Israeli waingiliane na hawa watu wa mataifa ya Amalek. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wa Amalek walizuia kusudi la Mungu. Hawa watu wa Amalek walimpiga Israel na kukwamisha ile mission ya Mungu kuwafikisha wana wa Israeli nchi ya ahadi. Waliweka ukinzani. Kwa hiyo Mungu akasema hawa watu nimeweka nao kisasi, hawa watu nimeweka nao uadui.
Kwa hakutaka kuchangamana. Sasa kuna mtu anakuja kutokea anakwenda kuoa kwa hawa hawa Amalek, maanake uchaguzi wake umempeleka kwa Amalek. Sasa hajui kama Amalek atakapokuja, huyu mwenzi wa Amalek, mwenzi ambaye si sahihi kwa ajili yako, atakapokuja atakugeuza kiroho, kwa sababu umeambiwa kabisa ukiingia naye atakugeuza mwenendo wako wa kiroho. Si kwamba Amalek si watu wazuri, au haimaanishi kwamba kuna watu sahihi si sahihi, inamaanisha aliye sahihi kwa ajili yako. Amalek ni mtu wa Mungu, ameumbwa na Mungu. Ili taifa Amalek ni watu ambao Mungu kawaumba, na si kwamba anawachukia kwa namna gani, lakini ukweli ni kwamba hawakuwa watu sahihi kwa Israel, lakini kwa wao na wao ni sahihi. Kwa Amalek akimwoa Amalek is okay, lakini Amalek kuolewa au kuoa na Israel is not okay, kwa sababu walijua kabisa ukifanya uchaguzi wa mwenzi asiye sahihi atakuvuruga kiroho. Whitney Houston. Whitney Houston huyu ni msanii maarufu sana kwa kipindi cha miaka ya 80. Alikuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Alihojiwa na akakiri kusema kwamba ndoa yake imechangia kuharibu maisha yake ya kiroho. Ilikuwaje? Aliingia kwenye mahusiano ya ndoa na Bobby Brown, wengi tunamfahamu. Walivyoingia kwenye maisha yao ya ndoa, basi maisha ya ndoa yakaendelea, lakini ni moja ya maisha ambayo yamejulikana sana katika taifa la Marekani kuwa ilikuwa na migogoro mingi. Kwa hiyo ikafikia hatua kwamba wakaachana, na katika kuachana kwao wakaulizwa sababu ilikuwa ni nini. Ndio inakuja kauli ya kusema kwamba Whitney Houston anakiri kusema kwamba maisha yangu ya ndoa yamechangia sana mimi kunipoteza kiroho. Kumbuke mwanzo Whitney alikuwa mtu wa kiroho, mwimbaji wa nyimbo za